Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, leo ni Januari 12, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani siku ya leo vimeandika nini. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kuwa unapata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wale wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Kwenye magazeti ya michezo hapa nyumbani tunafahamu kikubwa ambacho kinazungumziwa ni tetesi za usajili. Vilabu vya hapa nyumbani vikiwa vinakamilisha sajili zao katika dirisha dogo la usajili. Lakini tetesi ni taarifa ambazo yawezekana zikatimia au hata pia zinaweza zisitimie kwa sababu ni taarifa za kusemekana. Leo niko na gazeti Champion na gazeti Mwanasport kama kawaida. Vichwa vya habari vikubwa sana, tetesi za usajili, kombe la Mapinduzi Cup hatua fainali, tukiona Mlandege dhidi ya Simba Sports Club. Mlandege bingwa mtetezi, vipi atalibakiza kombe visiwani Zanzibar kule au itakuwaje? Kesho kila kitu kitaamuliwa. Lakini pia kwa upande wa magazeti ya leo pia yamesema wale wachezaji ambao wataenda kuachwa kwenye vilabu vyao hususan vikubwa viwili Simba na Yanga, mbali na maingizo mapya, lakini wale ambao wako kwenye hatihati ya kuachwa. Leo tarehe 12 Januari 2014, ikiwa ni siku nzuri kabisa Ijumaa, gazeti Champion leo limeandika kwamba ASEC yatoa masharti ili Sankara asaini Yanga. ASEC yatoa masharti ili Sankara asaini Yanga. Bosi Yanga asema biashara imeisha. Bosi Yanga asema biashara imeisha. Lakini hapa pembeni pameandikwa kwamba Sankara tumemuona ni mshambuliaji mzuri, kwa ambavyo wamekuja kina yao Pacome na wachezaji wengine kutoka ASEC, basi hata Sankara anaweza. Hiyo ni kauli ya bosi wa Yanga bwana, amesema biashara imeisha. Vipi? Sankara huyu amekuwa akihusishwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kujiunga. Mara kadhaa tetesi zinasema atajiunga, lakini pia kuna tetesi zinakuja kwamba mambo yamekuwa magumu, dili limekufa, na baada ya ASEC kuona kwamba zinatokea dili nyingi sana kutoka nje ya Ivory Coast. Ni mchezaji ambaye mdogo kiumri, lakini pia mpaka kwenye kikosi cha ASEC Mimosas anapata mafanikio mara kadhaa. Tumeona pia kwenye ligi ya mabingwa, japokuwa amekuwa haanzi, lakini ni mchezaji ambaye kila anapopata nafasi basi anaisaidia timu yake ya ASEC Mimosas. Habari kutoka Simba yasema kwamba Benchikha bado sijaipata Simba ninayoitaka. Benchikha anasema kwamba bado hajaipata Simba anayoitaka. Benchikha anataka Simba aina gani? Kamata nakala gazeti Champion siku ya leo ujipatie habari hiyo kiundani zaidi Ijumaa ya leo. Gamondi ataja sifa za striker mpya Yanga. Gamondi ataja sifa za striker mpya Yanga. Ni nani huyo striker mpya? Kamata nakala ya gazeti Champion siku ya leo upate uondo wa habari hiyo. Benchikha amuonya saa Simba. Benchikha amuonya saa Simba. Ni habari ambayo inapatikana kupitia gazeti Champion. Saa huyu ni ingizo jipya, anaitwa Babacar Sarr. Huyu ni raia wa Senegal, mchezaji wa Simba Sports Club ambaye amehudumu katika vilabu kadhaa hapa barani Afrika na ameweza kupata mafanikio. Simba sasa wanaye nini ambacho ataenda kuwasaidia zaidi? Tayari tumeona kwenye michezo miwili akiwa amecheza. Kimataifa linasema kwamba ikibuma Haaland kuchukua nafasi ya Mbappe Madrid. Ikibuma Haaland kuchukua nafasi ya Mbappe Madrid. Kuna taarifa za tetesi kwamba Mbappe anatimkia Real Madrid, kwamba ikibuma sasa Haaland anaenda kuchukua nafasi yake. Nakala ya gazeti Champion ina habari kiundani zaidi. Leo tukimalizana na gazeti Champion, gazeti Mwanasport katakiwa michezo na burudani, ikiwa leo ni tarehe 12 Januari 2024, linasema saa 72 ngumu kwa Skudu Chama, wamo Kramo Fili na Konkoni, Benchikha Gamondi watoa msimamo. Saa 72 ngumu kwa Skudu Chama, wamo Kramo.
Hivyo ndio vichwa vya habari ambavyo vinapatikana leo kwenye gazeti Champion. Kamata nakala ya gazeti Champion na gazeti Mwanasport ujipatie undani wa habari hiyo. Mimi naitwa Babu Ali, sina la ziada kutoka hapa J&R Mtita TV.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.